Wala yaktathir, wala asifanye wingi, biajilatihi, kufanyia wingi kwa kile kitu ambacho cha haraka, akafanyia fujo na kufanya wingi kabisa madhambi hapa duniani. Walakinna linsana, lakini kawaida binadamu, ingawa ashaambiwa yule ambaye anajua kwamba Mwenyezi Mungu anamwangalia, afanye bidii ya mambo yatakayoweza kumsaidia mwisho wa kufa, asifanye mzigo mzito wa madhambi hapa duniani. Walakinna linsana, lakini mwanadamu, qad istahwatuhu alajila, huenda akachukuliwa na vitu vya haraka, huenda ikamchukua dunia. Faakasa al-amra, akakwenda kinyume, akaliendea kinyume kabisa jambo hilo la kuona kwamba la kuweza kutanguliza zaidi na kufanya wingi zaidi yale ambayo atamsaidia kesho, akaenda kinyume kabisa. Fahtamma bidunya, akatia umuhimu zaidi katika maisha ya kidunia, wa bihudhudhihi minha, na zile hadhi zake, yale mambo yake yaliyokuwemo ndani ya ulimwengu huu. Fa idha mtahanahu Allahu, basi atakapojaribiwa huyo binadamu na Mwenyezi Mungu, binni'mati, kwa kumpa neema mbalimbali, wasi'ati rizqi, na kumtanulia riziki zake, wakramahu bilmali, na akamkirimu Mwenyezi Mungu kumpa mali, liyashkura ne'mata, ili ashukuru neema alizopewa na Mola wake. Qala, hufika wakati akasema binadamu, Rabbi, Mola wangu aliye mlezi wangu, faddalani wa akramani, amentukuza mimi kuliko wengine na akanikirimu sana kabisa, kwa sababu ninastahiki. Hujiona hivyo binadamu, wengine wote akaona kwamba hawa hawastahiki hawa. Wa idha ibtalahu, lakini binadamu huyo huyo atakapomfanyia mtihani Allah subhanahu wa ta'ala bilfaqri, kwa kumpa ufakiri, kwamba ye alikuwa na pesa, halafu Mwenyezi Mungu akazichukua pesa hizo kidogo kidogo, akawa sasa na yeye anatangatanga kuliko wengine, na wengine hufika wakati wakajinyonga kwa sababu mali imemtoka. Wa tadyiqi rizqi, na riziki ikabanwa banwa, Mwenyezi Mungu akaikunja. Liyasbira, ameikunja riziki ili asubiri, anamwangalia tu atafanyaje, anamwangalia atasema nini. Fayuakhiru fayujar, ili asubiri apate kulipwa. Anakunyima Mwenyezi Mungu mali, anakubania Mwenyezi Mungu riziki, anakupa kidogo ili usubiri, halafu apate kukulipa kutokana na subra yako. Qala, basi binadamu huu husema rabbi ahanan wa adhallani, rabbi ahanani wa adhallani, Mola wangu ameniporomosha kabisa na amenidhalilisha mpaka nafika kuomba namna hii. Anafika kusema hivyo mtu, mtihani gani huu, balaa gani hili? Anafika kustaki, mara anakwenda kwa washirikina. Sasa mimi duka langu wateja hawaji, naomba unitengezee kitu cha kuweza kuniletea mimi wateja. Mwingine anaweka gereji yake, magari yote kwa hakika aje kwenye gereji yangu hii. Gereji inakuwa haiondoki kabisa gari, kila siku inaingia gari nyingine pale. Basi hufika mtu kusema rabbi ahanani wa adhallani, Mola wangu amendhalilisha mimi na akaniporomosha kabisa. Faradda Allahu alayhi, Mwenyezi Mungu akamrudi mtu kwa aina kama hii, hadha zama, madai haya, biqaulihi, kwa tamko lake Mwenyezi Mungu aliposema laisa alikrama, haikuwa kukirimiwa mtu, wal ihanati, na kudogoshwa chini kabisa, fi khudlani, ni kwa sababu ya mtu kudhalilishwa na udhalili wake.
Watakhalli anhu, na akaachana naye kabisa, kwamba labda Mwenyezi Mungu ameachana na mja huyo, amempa unyonge, hampendi kabisa. Haikuwa hivyo. Kana hadha, limekuwa jambo hili fi ma'radi dhammillahi, imekuwa ni katika kujitokeza katika kumsema vibaya Mwenyezi Mungu mtukufu. Laisa likrama, haikuwa kule kukirimiwa mtu, wal ihanati, na kudhalilishwa, fi kathrati lmali, kwa sababu ya wingi wa mali, kwamba wewe umetukuzwa kwa sababu ya kupewa mali nyingi, na yule ambaye amedhalilishwa mnyonge kabisa, ndo kwamba Mwenyezi Mungu hampendi kabisa. Waqillati, na kuwa chache mali hiyo, wasiati rizqi wadhiqihi, na kuwa riski iliyokuwa pana kabisa na kubanwa kwake. Wa innama likramu, kwa hakika kutukuzwa kunapatikana kwenye njia hii, fi tawfiqi labdi, kutukuzwa kunapatikana katika mtu kupewa sapota, mja kupewa sapota, litaati rabbihi, ya kuweza kumtii Mola wake. Ama hapo jihisi kwamba wewe umetukuzwa na Mola wako kuliko yule ambaye amepewa mali. Walihanatu fi khudlanihi, na kudhalilishwa katika kudogoshwa kwake. Watakhalli anhu, na kudhalilishwa kuko katika kudhalilishwa na Allahu tabaraka wa taala. Watakhalli anhu, na kule kuachana naye Mwenyezi Mungu huyo, basi huko pia ndiko kudhalilishwa kuliko kuwa kukubwa kabisa. Wala tuti' man aghfalna qalbahu an dhikrina, Mtume anaambiwa wala usije mkamkubali ukamtii yule ambaye tumemghafilisha kutokana na mazungumzo yetu hanayo. Wattaba hawahu wa kana amruhu furuta, na akafuata matamanio yake, halafu mambo yake yakawa ni ovyo kabisa. Usimkubali, usimtii huyu. Tayib, kana hadha, jambo hili limekuwa fi mu'ridi dhimmillahi, limekuwa katika kuorodhesha lawama za Mwenyezi Mungu, liaqwali lisani, kwa hizi kauli za binadamu ambazo wanazitoa. Thumma aqaba bidhammi af'alihi, ikisha Mwenyezi Mungu amefuatishia kwa kuvisema vibaya vitendo vyake binadamu huyo, mukhatiban iyahu, hali ya kumzungumza binadamu huyo, qailan, hali ya kusema, likulli man yasna'u hadha, kwa kila mwenye kufanya vitendo vya namna hii. Likulli man yasnau hadha sani, kwa kila mwenye kufanya vitendo hivi, almadhmumu, vyenye kulaumiwa. Kalla, sivyo kabisa wanavyofikiria. Inna lakum af'alan, hakika nyinyi binadamu hamjijui tu, lakini muna nyinyi af'alan, vitendo, hiya sharrun, vitendo hivyo ni vibaya zaidi, min aqwalikum, kuliko hata maneno yenu. Vitendo vyenu ni vina hatari zaidi kuliko hata maneno mnaotamka. Vitendo vyenu vimekuwa ni vikubwa zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu. Walihadha, na kwa sababu hii ndiyo maana al-Imam Malik rahimahullahu ta'ala akasema, innakum, hakika nyinyi, latamaluna a'mala, munafanya matendo binadamu, hiya adaqu, matendo hayo yako mbali kabisa, yamejificha, fi ayunikum, kwenye macho yenu mnayahisi kwamba ni mepesi. Wa in kunna lana'udduha, sisi wakati wetu tulikuwa tunazingatia matendo hayo, minal mubiqati, ni katika matendo ambayo yanamuangamiza mtu, lakini nyinyi mnayaona kwamba ni mepesi.